الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ndani ya Qur'ani ya kuwa enyi mlioamini, je, siwajulishi nyinyi kwa biashara ambayo itawaokoa na adhabu yenye kutia uchungu? Tuminuna billah, mutamwamini Mwenyezi Mungu, wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na mutapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, dhalikum khairun lakum, hilo ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa nyinyi mwajua. Bila shaka mwajua kuwa tuko katika kifungu cha neno la Mwenyezi Mungu, watujahiduna fi sabilillah. Jana tukiwa tunaeleza jihadi maana yake, jihadi na maana yake, mpaka tukafikia katika kifungu, je, hii jihadi inakuwa ni fardhu aini kwa kina nani? Ambapo kwanza tulieleza kuwa wanavyoni jumhurul ulama wamesema kuwa ni fardhu kifaya, lakini huwa ni fardhu aini kwa baadhi ya watu. Tukaeleza kauli 10 kwa watu aina 10 ambao inakuwa ni fardhu aini. Katika watu aina 10 tuliwazungumzia watu aina 5. Leo tutawamalizia wale aina 5 nyingine waliobakia ili tuunganishe na maudhui ya leo, kwa sababu maudhui ya leo inasema sharti za jihadi. Sharti za jihadi. Kila kitu kina mipango, kila kitu kina sharti zake. Kama tunavyojua kuna sharti za udhu na sharti nyinginezo za mambo mengi katika sheria. Na sharti siku zote ni lile Jambo ambalo likipatikana basi huwa ndiyo kupatikana lile lililotakiwa na huwa ndiyo kusihi lile lililotakiwa, na ikikosekana huwa ndiyo sababu ya kukosekana lile lililotakikana au sababu ya kutosihi lile lililotakikana. Hiyo ndio maana ya sharti kiufupi. Tukua mfano tu, tukisema shurutu sala, sharti za sala. Sala haitosihi mpaka zipatikane hizo sharti, zitekelezwe. Tukiambiwa tu sharti ya sala ni udhu, wewe usipokuwa na udhu, hata ukaswali rakaa 1000 haitohesabiwa yoyote. Kwa hivyo sharti ni kile kitu ambacho kupatikana kwake huwa ndiyo sababu ya kusihi kile kilichotakikana, na kukosekana kwake huwa ndiyo sababu ya kukosekana na kutosihi kile kilichotakikana. Tumepiga mfano mfupi wa swala na sharti yake moja hiyo tu tumeitaja, hatukutaja nyingine. Ikipatikana hiyo sharti ni moja katika njia za kusihi, na ikikosekana basi ni moja katika njia za kutosihi na kutokubalika. Tumalizie yale ambayo tulibakisha jana katika watu aina tano. Jihadi huwa ni fardhu ain katika kila wakati na kila mahali, fi haqqi man ayyanahu al-imam, katika haki ya yule mtu ambaye ameainiwa na imamu, kiongozi amemtaja kwamba wewe umo katika orodha ya wale ambao watakwenda katika jihadi. Sasa mtu kama huyo ni lazima kwake yeye kutoka kwenda kushiriki katika hali hii na ibada hii. Yule ambaye ameainiwa, ametajwa na akawa yuko sawa, hakuna dharura ya kumzuia asende, basi yeye kwake huwa ni fardhu ain, fardhi ya lazima kutoka kwenda kushiriki katika jambo hili. Vile vile mtu wa saba ambaye kwake yeye inakuwa ni fardhu ain ala kulli muslimin, kwa kila Muislamu, fi kulli zamani, katika kila zama, wa makani, na mahali, ala al-itlaq, kwa kuachiliwa moja kwa moja, yani kuwa ni fardhu aini kwa kila Muislamu katika kila zama, katika kila mahali, kwa kuachiliwa moja kwa moja. Wayashmulu alqitala ad-difa'i kama yashmulu alqitala alhujumi, na hili linakusanya vita vya kujitetea na vile vile vita vya kushambulia. Kwake huyu mtu Muislamu inakuwa ni fardhu ain kwenda kushiriki katika jambo kama hili, lakini iwe min ajli, kwa ajili hamli da'wa, kuibeba da'wa, kubeba ulinganizi. Sio kwamba ati watu watoke, ni kwa sababu iwe ya ulinganizi na da'wa iwe itasonga mbele. Huyu ni mtu wa aina ya saba ambaye kwake yeye ni fardhu ain. Vile vile inakuwa ni fardhu ain ala ahli albiladi almubahama lilbiladi alkuffar faqat, kwa yule mtu ambaye au watu ambao wako katika mji ambao wao ni Waislamu lakini wanapata uzito na mji wa makafiri. Kwa wakati huo wakiwa wanapata usumbufu, Kwa wao hawa waumini ambao wako katika mji na wao ni waumini, lakini wanasumbuliwa na mji wa makafiri, hapa itakuwa wenye mji kwao wao ni fardhu ain kusimama kwa ajili ya jihadi. Mwisho kabisa ni aljihadu yakunu fardhu ain, ni kwamba jihadi huwa ni fardhi ya lazima fi halati lhujumi, wakati wa mashambulizi. Wadhalika, na hilo, idha qalla almuslimuna, pindi wanapokuwa wachache Waislamu, fi dunia, duniani, bihaithu, kwa namna hao Waislamu pamoja na uchache wao, la yataatta lahumul qiyam biljihadi, hawawezi wao kusimama kwa ajili ya jihadi, alladhi huwa fardhu kifaya, ambayo yenyewe ya fardhu kifaya, illa bilkhuruji jamia, isipokuwa kwa kutoka wote. Yani watu wawe wako mahali Waislamu wamekuwa ni wachache na hawawezi kutekeleza ibada yao, na hakuna kundi jingine ambalo laweza kusimama kusimamisha hiyo jihadi isipokuwa watoke Waislamu wote kwa jumuiya yao. Hapa inakuwa ni fardhu aini, kwa sababu hakuna wenye kutekeleza kwa fardhu kifaya. Itakuwa kwa wao hawa ni fardhu aini ili waweze kufanya ibada yao, kwa sababu wanapingamizi, wanadhikiwa na wasokuwa Waislamu. Hapa itawalazimu waumini wote watoke wakatekeleze jihadi. Haya ndiyo yalikuwa yamebakia jana katika kuainisha mkina nani ambao kwao ni fardhu ain hii jihadi. Leo maudhui yetu kama tulivyosema ni sharti za jihadi. Jihadi ina sharti zake. Miongoni mwa sharti zake, ya kwanza ni al-Islam, ni Uislamu. Yule anayekwenda kushiriki katika ibada hii lazima awe Muislamu, kwa sababu kulifanya hili hufanya ili liilai kalimatillah, ili kuinua neno la Mwenyezi Mungu. Idha sharaka ghairu lmuslim fi jaishi lmuslimina hal yaqumu bililahi kalimatillah, hivi ni kweli yeye atasimama kuinua kilima cha Mwenyezi Mungu? Haingii akilini. Kwa hivyo sharti ya kwanza ni awe Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'ani takatifu, ya ayuhan nabii, ewe mtume, harridhil mu'minina ala alqital, wasisitize wahimize waumini juu ya kupigana jihadi. Kwa hivyo lam yaqul Allahu linnabii sallallahu alayhi wasallam, hakusema Mwenyezi Mungu kumwambia mtume harridhin nasa, sisitiza watu wote. Alisema kuwa harridhil mu'minina, wasisitize wahimize waumini. Kwa hivyo wanaotakiwa katika hili ni waumini. Hii ni dalili ya kuonyesha ni sharti awe muumini. Na dalili nyingine ni aya pia ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Sura Tauba aya ya 122, wakati Mwenyezi Mungu aliposema wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa, Wama kana almu'minuna, hakusema wama kana nnas. Kwa hivyo inaonyesha wanaotakiwa kulitekeleza hili ni waumini. Kufanya nini? Alqiyam dhidda al-a'dai al-kafirin, kusimama dhidi ya maadui ambao ni makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, ili watu wasilione kuwa ni jambo tulazungumzwa lapitwa na wakati, kuhusu ubora ya shughuli hii. Kwa hadithi iliyopokewa na Abu Huraira, akaulizwa, ya Nabii Allah, ma yabdhulu aljihad, ma yaadilu aljihad, ni kitu gani ambacho kinakuwa sawa na jihad fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aliyeshinda na kutukuka. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma tastati'una, hamwezi kulipata ambalo linakuwa ni sawa na jihad, na nyinyi hamwezi. Angalia, wanaouliza ni waumini ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio ambao anawatumia katika hili, ndio ambao amewashirikisha katika jambo hili, lakini maneno ya Mtume yanasema kuwa hamuwezi hilo. Mara ya kwanza, mara ya pili, faaaduhu alayhi marratain, wakamrejeshea swali hili mara mbili, ni kipi kinachokuwa sawa na jihad? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ma tastati'unahu, ma tastati'unahu, la tastati'unahu, hamuliwezi hilo la kupata la sawa na jihad. Yani hamwezi fanya kitu ambacho kitakuwa sawa na jihad. Au thalitha, wakarejelea tena mara ya tatu, ndipo alipowaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu dhalika, pamoja na yote, mpaka kufika mara ya tatu Mtume awaambia hilo hamuliwezi kulifanya au kulifikia. Waqala fi thalitha, na akasema katika mara ya tatu, mathalul mujahidi, mfano wa mwenye kupigana jihadi, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, mathalu saimi, ni mfano wa mtu ambaye anafunga, alqaimi, aliyesimama kusali, biayati mathalu alqaimi alqaniti, mfano wa mtu aliyesimama kusali akiabudu, biayati llahi, kwa aya za Mwenyezi Mungu, la yafturu, hapitishi, yani hapitwi na hiyo swala wala hapitwi na hicho kisomo, min siyami, hapitwi na saumu, wala salati, wala hapitwi na swala, hatta yarjia almujahidu, mpaka atakaporudi yule aliyekwenda kupigana jihadi, fi sabilillahi taala, katika njia ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wao walikuwa wanataka kitu ambacho kitatosheleza jihadi bila ya wao kufika katika viwanja. Akawaambia hamwezi kulifanya hilo kabisa, jambo ambalo litakuwa sawa na jihadi au mtu aliyokwenda katika jihadi, kwa sababu mfano wake ni mtu aliyefunga Na mtu aliyefunga si mtu wa mchezo. Jijue kiwa wewe umefunga si mtu wa mchezo, ni mtu umefanya jambo la maana sana, ni mtu ambaye watambulika sana mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ukifunga vile atakavyo yeye. Atakavyo yeye ni vipi? Kwamba wewe umeacha chakula chako, umeacha saumu yako kwa ajili yake peke yake Mwenyezi Mungu, hakuna kingine kilichokufanya uache kula, uache kunywa. Kuna walioacha kula mchana kwa sababu na wao waruhusiwe usiku kukaa katika futari. Wako watu sampuli hiyo. Kuna watu ambao kwa kumwona haya fulani ameacha kula mchana. Kwa hivyo huyo hahesabiwi kuwa wa sawasawa, lakini mtu wa sawasawa wa saumu ni yule ambaye atakuja tolewa ushuhuda na saumu yenyewe. Nimemkataza kula mchana, ewe Mwenyezi Mungu, shufaa yake nipe mimi nishufaie, washafi'ni fihi. Umeona utukufu ulionao wewe mtu uliyefunga. Sasa afananishwa pamoja na kufunga kwake alqaim, na akasimama alqanit, kusimama kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biayatihi, kwa aya zake Mwenyezi Mungu, la yafturu, yani hapitwi na ile sala, hapitwi na ile saumu, yani hendi kombo wala haharibu katika sala yake wala katika saumu yake. Kwa siku ambazo mujahidi mwenyewe aliyoko katika viwanja yuwapigana, yuko huko na wewe huku hupitishi chochote wala huendi kinyume katika saumu yako na sala yako. Hebu jifikirie wewe ni mtu aina gani? Pengine watu wamekwenda kupigana jihadi wiki, na wewe kwa ibada yako uko sambamba na wao. Amekwenda mwezi. Mtume asema hata yarjia, mpaka arudi yule mujahid, na wewe uko katika laini, huja yumba yumba hata kidogo katika ibada. Wewe ndiye ambaye utazingatiwa kuwa umefanya tendo sawa na jihad. Ndio ukaona mara tatu ametanguliza haya maneno, la tastati'unahu, hamwezi aliyekwenda jihadi kufanana kuwa sawa na yeye. Tuambie, waweza wiki nzima wewe bila ya kuteleza katika ibada, usiharibu chochote? Waweza? Si mchezo. Yatakikana watu waielewe ibada hii. Sasa ikiwa amefananishwa na mtu kama huyu, je, huyo aliyekwenda ameiuza nafsi yake, ameyatoa mali yake. Kwa hivyo hii ni sharti ya kwanza, al-Islam. Ni Muislamu huyu mwenye kufanya hivi. Mwingine hawezi akawa yeye hako katika dini kisha aweze kuitekeleza ati jihadi kwa ikhlas. Ima atakwenda kwa chuki au atakwenda kwa majigambo na fakhri, na haya hayatamnufaisha chochote. Angalia awalipokwenda jamaa katika ghazwatu Badr, kina Abu Jahl, ilipofika sehemu wakaelezwa kwamba msafara wa Abu Sufyan umevuka salama, umerudi. Kwa hivyo haina haja ya nyinyi kwenda kupigana, musende kupambana na waumini, ili uone kwamba mwenye kwenda mwingine ambaye si Muislamu atakwenda ima kwa fahari Ama kwa kiburi ama kwa ukafiri na inadi. Abu Jahli aliposikia maneno haya kwamba jamani, turudini, haina haja, sisi tulikuwa twenda kukomboa msafara wa Abu Sufyan. Abu Sufyan ametumia njia nyingine akaokoka, amevuka salama, amerudi Maka, haina haja sisi kwenda kupambana na Waislamu. Abu Jahli akasema, la narji, hatutorudi, hatta narida Badra, mpaka tufike Badri. Sisi fike hapo Badri, fananharu jazuran, tukachinje ngamia, wanashrabu lkhamra, na tunywe tembo. Hatutaki kuonekana waoga sisi, tufike pale pale katika kiwanja tuchinje ngamia, tule nyama, tunywe pombe. Kwa hivyo hakuna cha faida ambacho watakifanya. Na angalia na mumin ikiwa hatakuwa na ikhlas, hata akaua watu 100 katika kiwanja, hilo halitampalia lolote. Nakumbuka zaidi ya miaka 4 tulizungumza hapa iliyopita, bwana mmoja ambaye alitoka nyuma baada ya kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika vita. Alipotoka vita vikipigana siku ya kwanza, akaonekana anadengua watu sana, kata kata watu sana, mpaka sahaba mmoja akaenda akamwambia Mtume, fulani afanya kazi sana katika jihadi, aua watu sana, ajeruhi watu sana. Mtume akawaambia, innahu min ahli nar, yeye katika watu wa motoni huyo, yuko katika jeshi la Waislamu. Mtume anamwambia huyo ni katika watu wa motoni. Sahaba ameenda alipomuona siku ya kwanza huyu bwana mambo akiyafanya, leo watuambia ni katika watu wa motoni. Akamwambia Mtume, saulazimuhu ghadan, kesho mimi nitakuwa namfuatilia yeye tu katika yale mapigano, na muangalia yeye tu. Kenda siku ya pili kulipoamkiwa vita kukipigana kwa pigano kwa pigano, bwana adengua watu, ajeruhi watu na kuua, mara na yeye akajeruhiwa, pigwa silaha akajeruhiwa. Alipojeruhiwa kafanya hasira, akachukua upanga wake, akachukua kile kipande cha kipini chake akakiweka chini ya ardhi, na huku makali yake na ncha yake akaielekeza juu, akauvamia ule upanga akaingia hapa paka ukatokea katika mti wake wa mgongo. Bwana alipoyaona mambo kama haya, akenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ashhadu annaka Rasulullah, ashhadu annaka Rasulullah, ashhadu annaka Rasulullah, nashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, wama dhaka, ni yapi hayo na kuona leo wajaniambia maneno hayo wanikaribia? Akamwambia, yale uliyoyasema kuhusu yule bwana, ya Rasulullah, yule bwana amejiua, amepiga watu sana, akajeruhi watu sana, lakini na yeye akapigwa silaha, akashindwa kusubiria uchungu wa silaha ile, akachukua upanga wake akaukita katika ardhi, Kisha akajidunga katika chembe cha moyo, ikatokea mgongoni mwake, amekufa nao. Angalia hatari kama hii, mtu yuko katika jeshi la Waislamu. Kwa hivyo inatakikana kuweko na Uislamu wa kisawasawa, sio jina, uwe na ikhlas. Wanatarikhi wanasema hata ukirejelea Fathul Bari juzuu ya 8 ama ya 7 utayapata makala haya. Wenye kufuatilia mpaka wakataja jina lake, wasema huyu bwana alikuwa akiitwa Kuzman, wakataja na sababu. Kumbe yeye Mtume alipotoka kwenda katika vita alibakia nyuma. Alipobakia nyuma akawa hakutoka. Wanawake wa Madina wakaja wakawa wanamsema, "Wewe watu wote wametoka, wewe mbona umebakia nyuma? Ni vipi?" Akamwambia, basi wateni, nitawaonyesha ushujaa wangu. Kumbe akatoka Madina, lengo na shabaha ni kwenda kuonyesha nini? Ushujaa. Na ndipo pale unakuta Mtume alipoulizwa kuhusu wanaokwenda kupigana jihadi, kaambiwa mtu anapigana jihadi ili aone mahala pake, yani vile anavyopiga watu na uhodari wake. Anapigana jihadi kwa ajili ya kutetea familia yake au jamii yake. Ni nani ambaye yuko katika sabilillah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, yule ambaye atakuwa anapigana jihadi ili kilima cha Mwenyezi Mungu kiwe juu, la ilaha illa Allah iwe ndiyo itaheshimika, itasambaa katika ulimwengu, huyo ndiye yuko fi sabilillah. Hiyo ilikuwa ni sharti ya kwanza, Uislamu. Kwa hivyo ni Uislamu wa kisawasawa. Sharti ya pili, albulugh, ni kubalighi, ni kubalighi, awe mwenye kwenda katika shughuli hii amebalighi. Lidhalika, kwa hilo, lianna albulugha, kwa sababu kubalighi shartun min at-taklifi bil ahkami ash-shar'iyya itlaqan au aslan, kwa sababu kubalighi ni sharti katika sharti za taklifi, mtu kuwa amekuwa mukallaf kwa hukumu za kisheria, yani kutekeleza hukumu za kisheria. Ukishakuwa mukallaf, basi hapo sharti yako imetimia ya kufanya ibada. Qala, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kuwa mtu amali zake kukubalika mpaka aingie katika taklifu, awe mukallaf. Imekuja katika hadithi, rufia alqalamu, imeinuliwa kalamu, an thalath au an thalatha, imeinuliwa kalamu ya kuandika mema au mabaya, dhambi au thawabu, imeinuliwa ani thalath, na watu watatu. Ani naim, kwa aliyelala haandikiwi, hata yastaiqidha, mpaka atakapoamka. Wewe umelala, wafunga swala ndani ya usingizi, umelala uko usingizini wa swala, lakini ukamfunga swala, wasikika na wasoma, hakuna kitakachoandikwa katika thawabu. Ah, yule answali usingizini, basi apewa thawabu mpaka usingizini. Hamna. Kwanza kitambo tumeambiwa mwenye kusinzia Na huku aswali, basi akalale kwanza, akimaliza usingizi arudi afanye aswali. Na hata mwenye kusoma Qur'ani aambiwa hivyo. Tena ikaambiwa hapa katika swala, mwenye kuswali na huku asinzia, yawezekana akawa yeye yuwaomba, kumbe anajiapiza. Na ni kweli, kwa sababu hapo hujajimiliki kisawasawa, uko katika maruerue, hufahamu unalosema. Waweza kufikiria unasema dua, unasoma dua au unaomba dua, kumbe unajiapiza. Kwa hivyo tunaambiwa aninaimi, kwa aliyelala, hata yastayqidha, mpaka atakapoamka. Wa anisabii, na mtoto, hata yahtalima, mpaka atakapobaleghe, atakuwa ni mukallaf. Lakini hivi mdogo anayafanya hakuandikwi kitu thawabu na dhambi, na alifanyapo lile zuri thawabu zinakuja kwako, si zake. Wa anil majnun, na mwendawazimu, hata yaqila, mpaka atakapokuwa na akili. Kwa hivyo hii ni sharti ya pili katika sharti zake. Wa fi ta'lili fi ishtirati al-aqli, na kutaja sababu ya kuwekwa sharti ya akili fi taklifi, katika makalifisho, bil jihadi, katika jihadi. Yaqulu sahibu al-Mughni, asema mwanachuoni huu mwenye kitabu Al-Mughni ya kwamba almajnunu la yataatta minhu aljihad, mwandawazimu kwake yeye haipelekei wala hatakiwi kufanya kupigana jihadi. Kwa hivyo na mtoto naye hayumo. Sharti ya tatu, alhurriya, kuwa huru. Bimaana ni kwamba mtumwa hako katika sharti hii, hapasi wala hajatakiwa, sababu yeye ni milki ya mtu. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume rehma na amani zimshukie, kana yubayi'u al-hurra, alikuwa akichukua bai'a, akichukua voti ya walio huru Waislamu, ya walio huru ala alislamu, kuslimu, waljihadi, na kupigana jihadi. Wayubayi'u al-abda, na alikuwa akichukua voti, yani bai'a ya watumwa, ala alislami duna aljihadi, juu ya kuslimu kando na jihadi. Kwa hivyo kwa tendo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba wale walioko huru walipokuwa wakislimu, Mtume akichukua bai'a zao, yani voti zao kumbai yeye kwamba tuko na wewe kwa Uislamu na kwa jihadi na kwa mengineo. Lakini ikija kwa mtu ambaye ni mtumwa akislimu, ilikuwa anachukua voti yake kwa Uislamu peke yake, hakuna jihadi. Wa fi ta'lil, na katika kutaja sababu ya hilo, yaqulu sahibu al-Mughni al-Muhtaj, asema mwenye kitabu hichi Al-Mughni al-Muhtaj, liqaulihi ta'ala, kwa neno la Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wajahidu fi sabilillah, na kupigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Wala mala lilabdi, mtumwa hana mali. Kawaida mtumwa huwa hana mali, na hata akifanya kazi ile mali inayopatikana kutokana na ile kazi ienda kwa sayidi wake. Kwa hivyo akatoa dalili kuwa mtumwa hana mali. Sasa Mwenyezi Mungu amesema bi amwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Ili mmoja, wala nafsa yamlikuha, wala mtumwa hana nafsi aliyoimiliki, nafsi yake imemilikiwa. Ona ya mama. Kwa hivyo mtumwa hako katika hilo, hako katika jihadi kabisa, kwa sababu hamiliki mali wala hamiliki nafsi, bali nafsi yake imemilikiwa na sayidi wake. Ndipo pale sayid anaweza kumuuza kwa mwingine au aamue amwache huru. Atakapomwacha huru itakuwa ameimiliki nafsi yake, lakini kabla ya kuacha huru mtumwa hajaimiliki nafsi.
La mala lahu wala nafs yamlikuha. Falam yashmaluhu alkhitab. Kwa hivyo hili neno la Mwenyezi Mungu la kusema biamwalikum, kwa mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu, yeye haikumuingiza ndani. Hii aya haikumuingiza ndani, bali imemtoa nje kuwa yeye hamo katika hawa walioamrishwa. Kisha wanasema walau amarahu sayyiduhu, hata yule sayyidi wake akimwamrisha, la yalzamu, haimlazimu jihadi. Aweza mtumwa akaamrishwa na sayyid, haijakuwa ni lazimu kwake yeye kwenda kupigana jihadi, japokuwa amemwamrisha. Kama qala al-imam, li'annahu laysa min ahli hadha ash-sha'n, kwa sababu yeye si mtu wa jambo hili, sheria imemtoa kando. Walaysa alqitalu min istikhdami almustahiqi lisayyid, hivi vita havipo katika kutumia sayyid, kumtumia huyu mtumwa, na mtumie kwa yote, lakini hayupo katika hana nafasi ya kumtumia katika haya. Lianna almulk la yaqdi au la yufdi, huku kutawala hakupelekei at-ta'rid lilhalak, kumdhihirishia mtu na kumpelekea mtu katika maangamivu, kwa sababu mara nyingi jihadi imma almaut wa imma alfauz, ndivyo walivyosema wenyewe wenye kupigana jihadi, imma ni ushindi, imma nasr, imma ushindi, wa imma almaut, na imma ni kifo. Wewe ukiangalia ni jambo la mchezo hili, unatoka wajua nendao, ima kufaulu, ima kifo. Sharti ya nne, adhukuria, kuwa mwanamume. Katika sharti nyingine ni awe mwanamume. Ana Aisha, kwa hivyo wanawake wametolewa kando. Ana Aisha radhiallahu anha, ikitokana na Bi Aisha radhi Mwenyezi Mungu zimfikie, qala, tasema istadhantu nabiyya, nilimuomba ruhusa Mtume. Angalia wanawake mashujaa. Istadhantu nabiyya, nilimuomba ruhusa Mtume sallallahu alayhi wasallam fil jihadi, ili kwenda na mimi katika jihadi. Faqala, akasema jihadukunna alhajj, jihadi yenu nyinyi ni haji. Jihadukunna alhajj, jihadi yenu ni haji. Hadithi imepokewa na Bukhari, ukitaka utakwenda kuipata hadithi kama hii. Jihadukunna alhajj, jihadi yenu ni haji. Hadithi iko nambari 3875, na ukienda katika Fathul Bari juzuu ya 6 ukurasa wa 75 utaipata hadithi hii na sharhi yake. Qala Ibn al-Battal, Ibn al-Battal hapa katika sharti ya kuwa ni wanaume sio wanawake, asema dalla hadithu Aisha, imejulisha hadithi ya Bi Aisha radhiallahu anha ala anna al-jihad ghairu wajib ala an-nisa, kwamba jihadi si wajibu kwa wanawake. Walakin laysa fi qawli al-jihadu kunna al-hajj, yeye katika kuona kwake asema si hii kauli hii iliyosema jihadu kunna al-hajj, jihadi yenu ni haji, sio iliyomtoa mwanamke kuwa si wajibu kwake yeye. Ana mahali pengine ambapo anapaona yeye, asema annahu laysa lahunna an yatatawwa'na bil jihad, hawana wao kwa kujitolea kwa jihad. Wa innama lam yakun alayhinna wajiba, haikuwa hii jihadi si jambo lingine, haikuwa ni wajib. Lima fihi min almughayara, kwa yale yaliyomo ndani Kutokana na mabadiliko almatluba yanayotakikana minhunna, kwa wao, minasatri, kutokana na kujistiri, wa mujanabati rijal, na kutengana na wanaume. Haya ndiyo mambo yamewafanya wao wasiweze kuingia katika jihadi au isiwe ni wajibu kwa wao, kwa sababu hakuna mambo ya mtangamano na wao hawatakikani wawe katika hali ya mtangamano na wanaume. Moja. Pili, yale mabadiliko yao yanayowatokea wao hutokewa na mambo ambayo sisi hayatutokei katika kila mwezi. Asema hili ni moja ambalo limeonyesha kuwa kwao wao si wajibu. Lau watakwenda itakuwa ni sawa, wamekwenda, lakini si wajibu kwa wao. Wakasema katika shurutul jundiya, sharti ya yule mwanajeshi, wasema wala yaktasiru aljundiya ala rijali albalighina bal yashmulu nisaa albalighat. Hapa kidogo wakawa na maneno, asema wala haikusanyi sharti hii ya kuwa mtu ni mwanajeshi wa jihadi awe ni mwanamume peke yake, atolewe kando mwanamke. Asema haiwi kuwa sharti yake ni iwe hivyo, bali yashmulu nisa, bali pia inaweka ndani wanawake albalighati, waliobalighi, aidan vile vile. Faqad istashaba rasul, kwa sababu alitukua Mtume, alisuhubiana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nisa, wanawake, akaenda nao katika jihadi, fi ghazawatihi, katika vita vyake. Bali vile vile kana yashabu azwajahu, alikuwa vile vile akitukua akenda na wake zake, bil iqtirai, kwa kura. Alikuwa akiwapikisha kura, basi katika vita hivi bibi fulani ndiye nitakwenda naye, yule ambaye itamwangukia kura ndiyo anachukuliwa kwenda katika hivyo vita. Huyu akataja kauli hivyo kwa Mtume alikuwa akichukua wanawake, aliwashirikisha baadhi ya wanawake na akachukua wake zake. Wala yata'arradu ahadun, walam yata'arrad au wala yata'arrad, wala hakuna aliyejitokeza baada ya Mtume kulifanya hili, ala ishtiraki nisa, kuwashirikisha wanawake. Hakuna aliyejitokeza kuwashirikisha wanawake fil harbi, katika vita, ala ahdi alkhulafai rashidin, katika zama za makhalifa waongofu, zama za Abu Bakar, zama za Umar, zama za Uthman, zama za Ali, hawa hawakuwashirikisha wanawake. Wal umawiyina, na makhalifa wa daulatul umawiya hawakulifanya hilo. Asema wal umawiyina, na hawa wana daula ya Umawiya hawakulifanya hilo mpaka ikaja, asema hatta jaa al-Abbasiyuna, mpaka ilipokuja daula ya Abbasiya. Dhahara ba'dhu al-fuqahai al-jamidina, kukadhihiri baadhi ya wanavyoni ambao mambo yao yalikuwa ni ya tashdidi kali kali, aljamidina. Kwa kauli nyingine nasema ambao walishindwa kufahamu baadhi ya mambo katika sera za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa adafu, wakaongeza ila sharti alkhidmati alaskariya, wakaweka sharti ya kutumikiwa wale wanajeshi, shartan khamisa, ikiwa ni sharti ya tano, wa huwa adhukuriya, nao ni wanaume. Faharamu ljeisha, wakalinyima jeshi, min unsurin, unsuria nyingine, faala, yenye kutekeleza hilo kundi na kuongeza idadi, yazidu an adadi, kuzidisha idadi, almaanawiyati, kwa maana yake. Asema hawa ndio walokuja wakaongeza hii sharti kwamba ni lazima kuwe na dhukuria, kukatolewa wengine ambao hao walikuwa watazidisha idadi lao watakuja.
Yani kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliweka wanawake, lakini haikuwa ni sharti kwa wao. La ingelikuwa ni sharti kule, angelimwambia Aisha kuwa jihadu kunna alhajj, jihadi yenu ni haji. Mtume alikuwa akiwatukua tu wale wanawake kwa baadhi ya mambo yalikuwa yakitokea, kama kusimamia, kuwashughulikia waliojeruhiwa. Mmoja ikiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa. Alipojeruhiwa akaweza kuuguzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu inamwaika. Mwanamke, siwezi niseme ni Aisha ama ni Fatima, lakini mara nyingi inaweza kuwa ni Aisha, akachukua mua akaupasha moto, kisha akambandika Mtume pale inapotoka damu. Alipombandika damu ikasimama, ikawa haitoki tena. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lilikuwa na manufaa kwa wanawake wanaposhiriki katika jihad, lakini haikuwa kuwa wao ni lazima hilo. Sharti ya sita, salamatul badan, ni usalama wa mwili. Awe yule mwenye kwenda yuko sawa. Ndipo ukaona kuna kisa kizima cha mzee mmoja, watoto wake waliokuwa wanamkataza kwenda katika jihadi, na Mtume aitambua ile dharura yake, lakini akaja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanangu wananizuia mimi kwenda kushiriki katika jihadi. Na Mtume amwelewa, kwa sababu mguu wake mmoja ulikuwa ni mbaya, ni kilema. Akamwekea Mtume neno ambalo Mtume awe atakuwa hana la kusema tena mbele yake. Akamwambia, ya Rasulullah, hivi watoto wangu wananizuia mimi kwenda katika jihadi na wamekueleza ati sababu yangu ni kwamba mguu mmoja kilema. Hivi kilema hiki kitanizuia mimi kuingia peponi? Angalia sasa, amemjia Mtume kwa kifungu hiki, hivi hiki kitakuwa ndicho sababu ya kunizuia kuingia peponi mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana lengine, akamwambia toka uende katika jihadi. Na akatoka akaenda akafa shahidi. Kwa hivyo lazima awe salamatul badan, awe na usalama wa mwili, wal qudrat ala aljihad, na awe na uwezo. Waweza kuwa mwili salama lakini huna nguvu, huna mbinu za kupigana, huna ufahamu wote. Kwa hivyo alqudra, na uwezo, na kudra ya uwezo vile vile ni uwezo wa mambo mengine pia katika kujitolea na mengineyo. Jaa fil ummi, imekuja katika kitabu cha Ummi, ma nassahu, kwa kile ambacho amekiweka. Qala al-Imamu Shafi'i, amesema Imamu Shafi'i katika kitabu chake al-Umm rahimahullahu ta'ala, idha kana salima al-badan, akiwa yule mujahid ni salimul badan, mkamilifu wa mwili, qawi, mwenye nguvu, wajidan lima yakfi, amepata kinachomtosha, yani anacho kinachomtosha, waman khalfahu, kuwaachia walioko nyuma yake, yani ameweza kuacha nyumbani matumizi. Waman khalfahu, amepata chake na nyumbani ameacha cha kuwasimamia wale watu wa nyumbani, sio waache na njaa. Wewe watoka wewe waacha hawa hawana msimamizi. Angalia dini ilivyokuwa na misimamo mizuri, yaangalia kote, sio kwambia wewe toka uue huku. Kuna ufahamu ambao hauko sawa. Wewe watoka ati ni hodari sana na waachia Mungu, haendi hivyo. Angalia sheria hii inasema, wajidan, amepata chake, waman Inamtosha yeye na wale walioko nyuma yake. Yakunu fi man faradha alayhi jihad, huyo atakuwa ni katika wale ambao wamefaradhiwa jihad. Nenda katika utayapata masala haya. Sharti ya mwisho ambayo ni sharti ya saba inasema wujudu nafaka, kupatikane nafaka, chakula. Vipi? Yule ambaye yuenda lazima kuwe kuna chakula chake. Hamwezi toka nyinyi hapa mwenda kule, chakula hamna, mutakwenda piganaje na njaa? Takikana wale wameshiba wanajeshi, takikana wameshiba. Ndio waona kuna aya yatueleza mafukara waliokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamwambia Mtume, sisi hatuna silaha, hatuna cha kutoa kulisaidia hili jeshi, basi turuhusu sisi twende tuingie katika hilo jeshi tukapigane jihadi. Yaani wao hawakupata cha kutoa kusaidia jeshi, hawana silaha, waomba waruhusiwe washiriki katika lile jeshi. Mtume awaambia nini? Kul la ajidu, Mwenyezi Mungu awaambia, waambie mimi sipati ma ahmilukum alayhi, ambacho itakuwa ni cha kuwabebea nyinyi kuwajumuisha katika hili jeshi. Hawa ambao waomba na wao waorodheshwe, jawabu wanapewa kwamba sina cha kuwachukulia kuwaorodhesha katika hili jeshi. Wakawa wanarudi, Qur'ani inaeleza, na macho yao wanamiminika machozi, walia, hatukupata cha kutoa kulisaidia jeshi, hata nafsi zetu pia hazikuruhusiwa kwenda kusaidia jeshi. Ina maana lao wangelitukuliwa chakula chao kingetoka wapi? Lao wangelitukuliwa vipandwa vingetoka wapi? Lao wangelitukuliwa silaha zingelitoka wapi? Kwa hivyo Uislamu unaleta kipimo cha kisawasawa. Kwa hivyo inatakikana kuwe kuna nini? Nafaka. Dalili ya sharti hiyo ni kwamba hududu nafaka au wujudu nafaka, huu mpaka wa kupatikana chakula, matlubatun, ni jambo ambalo linatakikana. Faqal fa amma wujudu nafaka fayushtaratu, hilo limeshurutizwa kwa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laisa ala dhu'afau wala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna haraj, hakuna kwa madhaifu, wale ambao miili yao madhaifu, wala ala almarda, wala wagonjwa, wala ala alladhina, wala kwa wale ambao ma yajiduna, hawapati, ma yunfikuna, kile watakachotoa. Kile watakachotoa wapi? Kwa jeshi lao. Kile watakachotoa wapi? Kuacha majumbani mwao pia, kuacha majumbani mwao. Asema harajun, hakuna makosa wala hakuna uzito wala hakuna madhambi juu yao, idha nasahu lillahi wa rasuli, ikiwa watachukua nasaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yani kwamba nyinyi hamuwezi. Wamekwenda wametaka waingie, wakaambiwa hakuna nafasi kwa sababu nyinyi hamuna chakula chenu hapa, hakuna silaha, hakuna kipando. Kwa hivyo madhaifu kwanza, madhaifu wa mili hawawezi. Kwa hivyo Uislamu haumlazimishi asiyeweza, kisha hana cha kutoa, mgonjwa hawezi, yeye mwenyewe ni mgonjwa, ataka kushughulikiwa, ataweza kushughulikia watu? Tuseme atutenda jihadi, tumbeba na machela wagonjwa kutoka nao majumbani, twenda nao jihadi? Hata hakuna jihadi. Mutashughulika na wale ama mtakwenda kupigana jihadi? Kwa hivyo Uislamu ukaangalia kwa vipimo vizuri. Haya ni masharti saba ambayo yakitimia basi watu itakuwa imepaswa au mtu atakuwa amepaswa kwenda kupigana jihadi. Ikiwa hayakutimia, Haruhusiki ila awe amevamiwa tena kujitetea, hapo itakuwa ni fardhu ain. Hapa ndipo ambapo tutakomea leo, na insha Allahu taala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kesho, Mungu akitujalia, tukisema kuwa ni lini jihadi inakuwa haramu. Hiyo jihadi lini inakuwa haramu kwa mtu? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia, tutayazungumza haya na Mwenyezi Mungu atutilie taufiki.